Na kucheleweshwa kwa kutangaza wachezaji ambao wasajiliwa katika kikosi cha Young Africans na mashabiki mbalimbali kuweza kuuliza kuwa je, inakuwaje, mbona mpaka saa hizi hatusikii mchezaji yupi ambaye aliweza kusajiliwa katika kikosi hicho cha Young Africans? Na afisa habari ya kikosi hicho cha Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kutoa majibu kuhusiana na maswali mbalimbali ambayo aliweza kuulizwa na mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans. Sasa mimi ni kuombe mwanamichezo mwenzangu, ni kuombe mtazamaji wa Shujaa Media, ulitege sikio lako kwa umakini kabisa ili ujue ni majibu yapi ambayo aliweza kuyatoa msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Sasa kutokana na maswali yao ambayo yaweza kuulizwa na mashabiki mbalimbali wa klabu hiyo Young Africans kuwa kwa nini mpaka sasa hatangazi kabisa wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi hicho cha Young Africans, msemaji huyo wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika baadhi ya maneno ambayo aliweza kujibu maswali mbalimbali ya mashabiki wa klabu hiyo, huku akisema ya kuwa Julai 1 tutaanza kutangaza wachezaji tuliowasajili. Tumechelewa kuwatangaza kwa sababu vilabu walivyotoka vinachelewa kuwapa release letter. Huku akiendelea na kusema ya kuwa usajili ambao tutaufanya Yanga msimu huu, kuna watu watalia machozi yatajaa kwenye ndoo alafu watayaoga. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuandika afisa habari ya kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe juu ya maswali ambayo aliweza kuyapata kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa klabu hiyo Young Africans kuhusiana na usajili wa klabu hiyo, ni kwa nini hautangazwi mpaka sasa. Basi Ali Shabani Kamwe aliweza kujibu kama hapo nilivyokusomea. Hivyo ndivyo ambavyo naashiria kuwa usajili ambao utakokuja katika klabu hiyo Young Africans sio usajili wa kitoto na utakuwa usajili mzuri zaidi. Basi mimi nikupe tetezi tu moja taarifa ambayo inaonyesha usajili huo. Basi ni kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Chota Clatous Chama atatua Jangwani hapo, na kwa taarifa za chini chini kwamba tayari ameshasaini mkataba wa mwaka mmoja, kinachosubiriwa sasa ni kutangazwa tu. Lakini pia tukiachana na kiungo huyo mshambuliaji Clatous Chota Chama, kuna mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Azam FC Prince Dube Mpumelelo, naye za chini chini kuwa tayari ameshasaini katika klabu hiyo Young Africans. Sasa mimi nikwambie tu ya kuwa tusubirie Jumatatu, tusubirie Julai 1, tutajua nini kinaendelea kati ya miamba hao wawili Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube juu ya tetesi hizo ambazo zinazoeleza kuwa tayari ameshasaini katika upande wa Jangwani. Ibana, mimi niendelee tu kukumbusha kuwa kama ninavyokuahidi naendelea kukutekelezea kile ambacho unachokihitaji wewe mwanamichezo mwenzangu, unachokihitaji wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Kikubwa tu wewe endelee kutufuatilia hapa ndani ya Shujaa Media, kwa sababu na taarifa nyingine kem kem za kimichezo pamoja na za kiburudani zitakujia tena hivi punde.